Hebu sikiliza, umesema nikifika kwenye hili geti jeusi naelekea wapi? Mbona maelekezo yako hayaeleweki?
Wewe unashindwa kunielewa.
Nashindwa vipi kukuelewa? Kushoto. Yaani sio kwa hivi vichochoro. Hivi nitaweza kurudi kweli?
Kariri vichochoro.
Kwa kweli, yani nisipokalili hivi vichochoro imekula kwangu. Hapa sasa naona kuna kibao cha next level. Na mtoto wako namuona huyu hapa. We unakula nini?
Sambusa kachori.
Saa 10. Au we hujui kwamba tupo kwenye mfungo?
Mbona mimi sijui.
Yaani mtoto mdogo hivi umeshaanza kuwa kobe. Baba yupo ndani. Twende. Raymond. Hey, mbona naita muda wote uitiki? Au kwenye mfungo hawakuiti tena Raymond?
Wanaleta sugu.
Sawa mahali msugu. Mbona kama unauangalia kwa makini muonekano wangu? Unauzungumziaje?
Mashallah.
Hata huko mtaani nilikokuwa napita, kila mtu mashallah ustadh, mashallah. Nikasema hapa nimekosa kitu kimoja tu. Nikivaa hicho nimemaliza.
Uvae baibui kanga.
Ni kanzu bwana wewe, ustadh Mashaka na baibui wapi na wapi. Halafu unajua jana ilibidi nije hapa, lakini nikasema acha nikapate iftar kwa Auntie Ezekiel. Alafu leo ndio nije hapa. Sasa unajua kilichonikuta kule?
Kwantilama.
Niliishia kuwalaumu tu. Lakini vipi hapa iftari tayari?
Bado.
Mnasubiri nini? Jamani, saa 11 ishe wangu. Kama vitu vipo tupike.
Kama unapika basi nije kupakua.
Haina shida. Yaani sitaki anikute Auntie Ezekiel. Tunapika nini?
Pika dona ngangani.
Dona hapana. Huwezi ukafuturu dona. Twende huko huko jikoni tutajua.
A few moments later.
Kaka, hivi vitu umejaza kwenye mtoli hivi ni nini?
Vitunguu.
Hey, sasa vitunguu vyote kwenye mtoli ni vya nini?
Kitunguu ndo radha ya mtoli.
Hapana, sijawahi ona mtoli wa namna hii. Alafu hata ukionja kuna ladha fulani hivi sielewi. Umeweka nini?
Magadigadi mboga mboga choroko.
Ndio maana tunaambiwa kila siku tuoe. Wewe huu ufundi wa kupika umeutoa wapi Rei?
Maufundi toka Tanga na Zenji.
Acha nile hivi ambavyo sio vya mchuzi. Alafu mbona tunakula peke yetu? Nani Shedi? Ita majirani.
Kwani unafuturisha?
Hapana, lakini sasa futari ni kitu cha kunyimana kweli. Na umo ndani umo hakuna watu.
Kuna kina Rosie Visosa.
Waitwe waje kula. Na kuna yule binti mwingine mnene mnene nilimuona. Sijui ni nani?
You talk about Jennifer, she the daughter of my aunt called Monica.
Naye aje kula. Naomba kikombe basi kaka.
Nimeshakupa eh.
Kichwa kina vitu vingi pao. Kuna chapati maharage hapa.
Sitaki kula chapo dondo, nataka pizza na baga.
Kuna pizza na baga kweli hapa. Hebu fungua kwanza hizo hotpot hizo tujue zina nini. Kuna nini?
Sambusa, kachori, pamia, mchicha, mtori.
Na umo? Ako kabakuli umeshikilia kana nini hapa?
My sweetie, sweetie, banana, na, na, na.
Sasa si uweke tule wote. Na umo kuna nini?
Sambusa kachori.
Hivyo ndo vitu vyangu sasa. Yaani nikipewa hivyo. Aise, hii chai ina harufu fulani hivi.
Harufu karafuu ya Zanzibar.
Sio mchezo. Huyu mtoto wako mbona hali sasa? Muda wote tu ameshikilia ndizi. Eti toto, afanyaje?
Alamba, alamba, tamu tamu katoa maganda.
Inabidi yale. Eti kwa nini hauli?
Akipande chakula muda wa kula, yani mpaka unilishe.
Unalidekeza nawe. Umri huu mpaka tumlishe. Aya, sogea hapa nikulishe baba. Tunakapa nini hapa?
Nakapandizi za Bukoba.
Ni ndizi tu peke yake.
Ama nyama nyama kwenye sambusa.
Aya, chukua sambusa hiyo ule baba. Mjazie, mjazie.
Ulivojazia ukinisusia itanizidia eh.
Jitahidi ule. Umeshafungua mkate.
Mida ya mikate kuipaka jam jam.
Sasa hiyo upate imechanganywa na siagi ndio mitamu.
Nipe tamu changanya na siagi.
Kazi kwako, siagi hiyo hapo. Unaionaje?
Najilamba lamba tu.
Hiyo ndio raha ya mkate sasa. Tena tena hapo chovya kwenye hiyo nini hiyo?
Kama supu teketeke.
Naam. Hapo unaionaje?
Damu nipe yote yote.
Utatumalizia sasa, chagua kingine.
Ninakula zangu biriani.
Hiyo hapo.
Alafu hivi mimi sinaweza nikanyosha miguu jamani?
Ila chonga mchanga singie kitumbua.
Nanyoshea kwa huku. Hey. Unataka nini tena?
Nipakulie chakula mama sikomi.
Huu sio ulaji. Aya, unataka nini?
Pilau lau, nipe supu tena.
Yaani kwa jinsi unavyopenda kula, huu mfungo usipoishia njiani, sijui.
Uniepushe Maulana, nisishie njiani.
Si tupo hapa. Hawa paka wako wao nyama hawali.
Wao shombo la samaki,
Yaani paka wa next level. Ni kazi. Nani Mac Voice? Mwambie baba kufika Ramadhani ya mwakani awe ameoa. Haya mambo ya ustazi anakuja anaanza kupika, hajapenda.
majungu si mtaji.
Sikupigi majungu kaka, tumeshakwambia sana uoe, hautusikilizi. Nimeona labda akikwambia mtoto utasikia. Alafu jamani, hivi huu utaratibu wa kupika futari chache, ikiisha hii mkakosa daku inakuwaje?
Kama tukikosa tunalala.
Kama wenzangu mnaweza kulala bila kula daku. Hii ni taarifa njema hii. Basi mi acha nikusanye hivi nikapige daku.
We, acha hiyo.
Wewe si umesema mwenyewe mkikosa daku mnalala. Mi lazima nibebe hivi.
Umefanya nijute.
Umesema mwenyewe. Dogo, hebu lete na hizo sambusa hivi. Alafu uoe. Nini sasa?
Ukikosa heshima ujue na kuzingua.
Tunafikia hatua hiyo. Naondoka.
Unanuna nini ndugu yangu?
Huwezi kuninyang'anya maandazi tena kwa vitisho. Ingekuwa ni futari kama ya kwa Mbosso. Mtu mwenyewe hujaoa. Tumepika hujui kupika. Sasa kuna futari hapo.
Funga bakuli mbele yangu we mshamba.
Niache niseme. Unanitupia tena. Natoka. Yaani wenyewe mnatunyanyasa sana. Kesho naenda kufuturu Uswahilini. Dulla Makabila.